Lights go up, the beat drops low. Here come the comedians, time for the show.
Masai, leo jana ulinishinda, lakini leo nimekuja na prize mzuri sana.
Yaani wewe Ulan, akili yako haikuonyeshi kwamba watu ni wakili kukushinda.
Akili gani uko nayo? Akili gani? Leo kwanza leo tuna
Jana si nimekushinda masufuria yote yako ya boma. Masufuria yako ya boma yote si ndio iko hapa kwa nyumba yangu?
Hiyo ilikuwa mchezo.
Ah, okay, sawa.
Hiyo ilikuwa mchezo ya kushindana kukula bana. Leo ni maswali. Na mimi najuanga mimi ni ndume kwa kuuliza na maswali, mimi ni ndume. Hey, ukishinda ukishinda nakupea huyu mwanamke.
Ndio. Ndio. Oh.
Nakupea wewe, kubali mambo ya mwanaume. Mimi I am a man in this family. So in case you give me what?
Ile simu ulitaka jana.
Mimi napeana na challenge.
Nakupatia simu Samsung S26.
Ile Samsung yako hiyo.
Nakupa.
Si unaona mimi nimeomoka.
Mimi unanipeana na challenge.
Sisi tunaomoka. Obvious nitashinda hii jamaa. Kwa maswali, si unajua mimi nilisoma kumuliko.
Mama.
Najua mume wangu.
Mimi nilisomea hata boarding, yeye alisomea day school.
Wacha nikae hapa.
Kaa huko, kaa hapo. Usiende haraka.
Karibu na wewe.
Sasa hiyo Samsung iko wapi?
Iko?
Eh?
Si ndio hii?
Iko wapi?
Na hiyo hapo.
Tunataka kuona hiyo kitu ikiwa hapa ama nini?
Mimi nataka kuona.
Sisi tushinde hiyo simu tukiona.
Hai.
Hayo.
Ndio. Somo kushangaa.
Hiyo lazima ushinde.
Iko pia mimi nakueleza ndio hii. Tazama. Angalia mwenyewe.
Hii ni Samsung S26.
Usiangalie sana kwa sababu umenipatia nikamwangalia angalia, umeona nikimpindua. Ngoja cheka. Umeona nikimpindua sasa.
Swali ya kwanza. Tuende maswali.
Uliza.
Jipange vizuri. Mimi najua hukusoma.
Uliza.
Sasa swali ya kwanza na ambayo hautajua.
Wewe unakaa Sema.
Shoka ikinunuliwa huwa inawekwanga nini ndio ianze kukata?
Ndio.
Sina maji.
Aje?
Eh?
Aleta simu.
Huyu bibi yako ako normal kwa sababu maswali nauliza ikaya normal. Tunaweka kitu inaitwa mpini.
Eh?
Mpini.
Pini.
Yeah.
Si miti.
Ndio hiyo hiyo miti inaitwa mpini.
Si miti. Hiyo sikuwa najua.
Haya, pole. Wacha sasa nikuulize.
Ona wewe Samsung inaenda.
Nikuulize.
Hiyo Samsung lazima ikuje. Unajua yeye hawezi jua maswali yote.
Swali ya kwanza. Swali ya kwanza.
Eh.
Shangazi ya president ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni na anaitwa nani?
Oi. Bibi yake unajua?
Eh?
Unajua hata bibi yake?
Jibu.
Mimi hata sijui hiyo Museveni ni ya wapi.
Aha.
Mimi naona umenipeana.
Haya, good. Hapa tunakuwa wakili.
Shangazi.
Unajua utaniharabia. Hiyo ni 1-0.
One nil, kwani oh siku kumbe siku
Haujajibu, haujajibu. Haya, leta swali yako. Hapa naona wanaenda nyumbani kafu kafu.
Swali.
Ndio, sio umesoma?
Sasa iko swali hapa na mimi najua hujui. Ndizi kwa Kiingereza inaitwa aje?
Ndisi moja.
Eh, ndizi hii.
Ndisi moja.
Hii. Angalia vizuri, angalia vizuri. Mimi najua utaanguka hiyo.
Umeuliza bwana yako alisoma shule gani? Unajua hii kusoma inakaa ni kama
Mimi kwanza alisomea day school. Mimi nilisomea
sawa,
Wewe huko enda shule.
Eh?
Ndisi kwa Kiingereza, kwa Kiingereza kamili inaitwa banana.
Eh. Si unaona anasema Kiingereza lakini Eh?
Anakushinda.
Aja.
Inaitwa banana.
Kwani umejua aje hiyo?
Ehe.
Wacha niende nikae huko, ni kama huko ndo mimi niko naenda.
Bado, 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 bado.
Usiende huko. Simu inakuja ES26 hii. Hii inakuja hii.
Atapata. Naona utapata.
Mimi napalishwa na simu na kuna wengine wanapalishwa na ng'ombe.
Sasa sasa hii siko shilingi ngapi?
Uko zero, uko zero hapa.
Sufuri.
Haya, swali nakuuliza.
So uliza.
Hii sasa ukishindwa and then wewe nataka uende shule uitishe school fees yako. Wakurudishie school fees yako.
Nini?
Sababu sasa si ile ulilipa ya shule.
Syllabus ni nini?
Hapa na shule.
Si ile wewe ukienda shule unalipanga nini inaitwa nini?
Hakwenda shule, si unaona? Hii simu inakuja hii. Si ni school fees.
Hiyo si ndio school fees hiyo. Sasa
Ati syllabus umesikia?
wakurudishie, nataka ujibu hii swali.
Ni najibu.
Hii iko Kenya hapa. President yako kabla hii yenye iko kwa usukani anaitwa nani? Uhuru Muigai Kenyatta.
Hii yenye iko sahihi.
Huyu mwenye yako ni Ruto.
Oh.
Sasa hiyo ile aliachiwa.
Ehe.
Uhuru Kenyatta lilizaliwa kwa hospitali fulani hapa Kenya.
Ehe. Ehe.
Hiyo hospitali anaitwaje?
Unajua. Maybe ni Jomo Kenyatta, Jomo Kenyatta hiyo.
Sio
Iko hospitali inaitwa Jomo Kenyatta.
wapi?
Kama yeye ni Uhuru Kenyatta, lazima pia asaliwe kwa Kenyatta pia ya Jomo Kenyatta University.
Njoo.
Lazima alizaliwe kwa hiyo university.
Hiyo inaitwa hapa 1, hapo ni 0.
Kwani nimeanguka aje hiyo? Si nimesema University Kenya nini Kenyatta University.
Uliza university gani? Anasaliwaje kwa Kenyatta University?
Kwani
University ni ya kusali. Wewe ndio tumekwambia hapa. Hapa wacha kuhusinika.
Si university, kwani university nini?
Bado. Oi, bado maswali tatu ya mwisho mwisho, tatu tatu.
Mimi nimeisha.
Unaisha aje bado? Si we, uliza yako.
Si nimepata hiyo kwanza.
Umepata gani?
Hii ya University Kenyatta ya.
Wewe, acha yako bwana.
Kama sasa yeye umeuliza hospitali.
Uliza swali bwana.
Sawa, wacha niulize.
Unanionanga hapa kwa village unafikiria mimi ni bumbafu. Ya kuna bwana. Nafikiria mimi ni mbumbafu.
Sasa hii kiatu yenye umevaa inaitwa aje kwa Kiingereza?
Okay.
What is the shoes in you Kanyagarin? Now.
Isn't it? Isn't it?
Isn't it?
This one is called tire.
Taya. Hapana, ameanguka. Ameanguka.
Umeanguka wapi?
Umeanguka. Taya, taya.
Ndio hivyo.
Si taya ni ile wanawashanga kwa nyumba iwake itoe nini mwanga.
Kuna tofauti ya taa na taya. Wewe ulizaliwa wapi bwana?
Taya, taa.
Yaani kaa ukijua hii ni 1 hapa ni sufuri.
Sufuri.
Swali ya mwisho hii, ukishindwa bibi yako anaenda shika virago enda nyumbani.
Hapana, bado maswali mbili, bado maswali mbili.
Okay, ni sawa. Ni sawa.
Mimi najua hiyo mbili kwanza ndo nitakugonga nayo.
Ni sawa.
Uliza, uliza uambiwe. Uliza uambiwe bwana.
Wewe na akili yako najua mahali ulitoka.
Mimi.
Najua village yako mahali ulitoka. Ni hapa chini hapa kwa Cholo pai.
Kwa choli pai,
Kwato ya ng'ombe kwa Kiingereza inaitwaje?
Kwato. Kwato ni nini?
Kwato ya ng'ombe ile ya kanyaga ya ng'ombe.
Oh, kwa
Eh?
Hii kikanyagio ya ng'ombe, kiatu ya ng'ombe ya chini. Inaitwaje kwa Kiingereza?
Yeye inaitwa footsteps. Ni nini baby? Footsteps. Footsteps. Obviously.
Kesiro hapo.
Footsteps, eh?
Siro, uliza swali yako.
Huyu jamaa ndo ananilema. Unaona hii jamaa?
Unakulemea aje? Ni maswali ile yanaonekana.
Mimi nataka mtu mwingine, sikutaki tena.
Na kama mtu atawezi jibu maswali ya hospitali.
Hii watoto watakuja kichwa ngumu.
Hospitali bure.
Hii watoto wakikuja kichwa ngumu.
Na huyu kwao ndo mwerevu huyu. Huyu ndio kwao ndo mwerevu. Imagine ule mjinga wako watu sita kwa boma.
Ah, hii ndio mjinga ya mwisho.
Huyu ndio mwerevu. Huyu sasa ndio alisomea boarding.
Mimi nilisomea boarding by the way. Hata hii jamaa anajua mimi ndio mwerevu.
Alisomea boarding na hakuna hapa ni masufuri mayai hii yote. Uliza swali yako.
Swali ya mwisho kabisa.
Uliza.
Mtoto eh? Kuku inasaanga mayai ama mtoto?
Hey. Hey.
Okay, tunaongelea kuku ya hii ya kawaida.
Kuku hiyo moja. Kut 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 kut.
Inataga mayai.
Hii mwere hii.
Inataga mayai.
Yenye inasaanga mayai.
Si ndio hiyo umesema hata. Inataga mayai.
Ah, nimemwambia kumbe hata hakuwa anajua.
You know one.
Wewe ndio mjinga.
Kwa nini?
Mbona unamwambia?
This is a very simple question. Mtu ulisoma boarding. Holy Cross Boys.
Mimi nilisoma Boys Holy Cross by the way.
Holy Cross Boys. Yaani mwalimu yako akikuangalia hivi ana regret kwa nini alichukua taaluma ya walimu. Unamaliza tu gunia za mahindi pale kwa Holy Cross Boys.
Kwanza nilikuwa napenda githeri. Hii jamaa kumbe anajua hii mambo.
Naona. Wacha nikuulize swali moja.
Wewe ndio mjinga.
Nauliza ya mwisho.
Vile ulikuwa unapenda githeri. Githeri kwa Kiingereza inaitwaje?
Marakwe.
Maragwe.
Hiyo nimepata hiyo. Hiyo hata kwanza ni tick kwanza.
Okay, niulize, mlikuwa mnafundishwa kwa lugha ya nyumbani ama maragwe?
Marakwe.
Githeri inaitwa maragwe kwa Kiingereza.
Kumbe yeye hajui hata.
Haya.
Tunaona ananiuliza pia. Hajui.
Tupige hesabu yako ujue kama unatoka na nini.
Sufuri.
Piga piga hiyo hesabu.
Sufuri sufuri unapata nini?
Hiyo si nimepata ya mwisho hiyo. Kwani githeri si marakwe? Hii jamaa ni mchawi. Huyu jamaa usi wewe hata sitaki wewe.
Kwako. Awenda. Awenda. Wewe kwani mlikuwa mnataka mzae watoto wako na akili gani?
Eh?
Hakuna hata akili unaweza gawia watoto yako hata kidogo. Sababu shamba hauna.
Sasa
Akili hauna. Watoto wanaridi nini? Wacha nikuulize.
unataka kusema umeshinda hiyo maswali yote?
Ndio hii sijionee kwa hii blackboard.
Wacha nini? Kaa na yeye tu lakini wacha nini kuja na game nyingine, na game nyingine.
Na nini sasa ingine?
Naenda kukuja.
Usikutane, anda kuja na game nyingine.
Acha nikuje na game nyingine. Kaa na yeye lakini asikuguze.
Kuja naye.
Ah, wewe enda.
Asikuguse aje?
Mimi sitaki kuzaa watoto vichwa ngumu.
Sikukuja aje si wako?
Kwani huyu amenikataa pia?
Mimi sitaki kuzaa watoto vichwa ngumu.
Mimi na akili mingi, nina akili mingi hapa mpaka inataka usifikirie ati hii imefura hapa. Unafikiria hii si ujinga, ni akili inataka kutoboka.
Hii ni akili ama ni maji imejaa ndani?
Hii ni nataka nigawe kwa watoto kupitia huyu.
Hii ni akili.
Nagawa kwa watoto ndio kichwa ikuwe kidogo. Nafikiria kichwa imekuwa kubwa kwa sababu ya ujinga.
Yaani demu yangu ndio unasema unataka ugawie huyu.
Ah, usinifananishe wewe.
Hapana, mimi hata sitaki deni yako, nataka nigawie watoto watafaa akili. Mimi hiyo tu. Kwani mwanaume hawezi kuwa mtu na roho safi? Siwezi kuwa na roho safi nisaidie yeye. Mimi sitaki yeye, lakini watoto ile mnafuatia yeye. Ikuwe na akili. Unaelewa? Wewe mwenyewe uko na kichwa ndogo.
Wacha niende nikuje na maswali ingine.
Akili kama njugu.
Sasa next time nakuja na pesa, alafu nanipea bibi yako.
Next exercise gani? Leta, leta, leta.
Mimi
Unafikiria mimi hakuna kazi nafanya hapa? Ni kukaa tu na kungoja. Wewe silete, mimi nakaa na silete.
Afadhali walinibadilisha na simu.
Mimi kile nataka nikusaidie, nataka tu nikupatie watoto wenye akili. Si kitu kingine. Baada ya kupata watoto ya akili, rudi kwa mzee yako, mlishe hao watoto.
Asante Yesu.
Watawasaidia wainue familia yenu.
Hiyo ndio.